Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kushusha vifaa vyake. Alianza Lameck Lawi, akafuata mchezaji kutokea Zambia Joshua Mutale mwenye umri wa miaka 22, lakini mchezaji wa tatu ambaye amefuata, ambaye usajili wake pia unaonekana kupongezwa na watu wengi, lakini pia afisa habari ameonekana kuweza kutamba kutokana na usajili ambao wako nayo, wakionyesha wanaenda kufanya tiba kunako eneo lao la ushambuliaji. Anafahamika kama Stephen Mukwala ambaye rasmi ametangazwa kwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Takwimu zake, data zake tangu akiwa kinda mdogo hadi sasa hivi akiwa na umri wa miaka 24 zimeonekana kuwa ni nzuri. Kama hivyo hivyo kilichotokea kitakuja kuendelea akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kuna vitu vingi vimewashawishi wao kwenda kutua Uganda na kumchukua mchezaji Stephen Mukwala, na ameitoa tangazo kuwa hakuna mchezaji wa Uganda ambaye aliwahi kuja Tanzania au Simba akaja akafeli. Amemzungumzia Tadeo Lwanga, lakini pia amemzungumzia Emmanuel Okwi. Wote walikuja wakafanya makubwa zaidi kunako kikosi cha Simba. Hivyo naamini hata ujio wa Stephen Mukwala utaenda kuleta mafanikio makubwa katika kikosi chao na kufanya kile kitu ambacho wamekitamani ukiona kwa muda mrefu wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu zaidi kuweza kutujuza kwa kile ambacho kinaendelea na kwa vile ambavyo vinaendelea, usajili unaendelea wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ni shabiki, sajili tatu zimekwisha kufanyika. Kwa upande wako, unahisi Simba wanazingatia kile kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kuboresha kunako kikosi chao? Usajili huu ni sahihi kwa upande wao kutokana na mahitaji makubwa ya timu yao? Utatuambia hayo, lakini kubwa zaidi, karibu kwenye familia ya Mtanange TV. Kama bado haujawa familia ya Mtanange TV kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Lakini asante wewe mwanafamilia wetu wa Mtanange TV kwa kuendelea kusubscribe, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.